Naam, kumepambazuka, kumekucha, ni maneno ambayo unaweza ukayatumia asubuhi ya leo Septemba 15 mwaka 2025. La mgambo likilia ujue basi kuna jambo, na BARAGUMU Live tayari iko hewani mara baada ya mapumziko ya siku mbili, Jumamosi na Jumapili. Tumerejea hapa, wanasema ni Blue Monday leo, na fahamu ya kwamba watu wana ule uchovu wa kuamka mapema na vitu vingine kama hivyo hapo, lakini tufahamu ya kwamba binadamu lazima afanye kazi, na asiyefanya kazi na afanyeje? Na asile.
Na asile
Ukifanya kazi lazima ule.
utakula.
Ni kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, salamu ya kizalendo kabisa, na kazi iendelee. Na karibu katika siku nyingine tena ya kipindi chetu cha BARAGUMU Live. Tamati ni saa 3 kamili asubuhi ya leo, na kumbuka ya BARAGUMU Live ni Jumatatu hadi Ijumaa. Karibu kwa pamoja na tuweze kusikia yale ambayo tumeweza kukuandalia kwa siku ya leo, ikiwemo taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri na kugonga vichwa vya habari hata kwa wiki nzima, nikimaanisha Jumamosi na Jumapili. Sisi hapa ni mafanani, tutapata nafasi ya kukuhadithia na kuweza kukusimulia. Naomba nikukumbushe kwamba usipate tabu, naomba utembelee mitandao yetu ya kijamii ya hapa katika makutano rasmi ya BARAGUMU Live. Kupitia Instagram andika BARAGUMU Live, na kupitia YouTube huko andika BARAGUMU Live. Huko utapata nafasi ya kufahamu ni nini ambacho kinaendelea, hata yale mahojiano yaliyopita na taarifa mbalimbali zilizopita. Vijana wachapakazi tumeshikwisha amka na nguvu yetu, tukiwa na ari mpya, nguvu mpya na kasi ya ajabu ya 5G. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Emily Lazarus naye yuko hapa. Lengo ni kukuhabarisha wewe mtazamaji wa Channel 10. Emily Lazarus, habari ya asubuhi.
Aisee, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko hapa.
Ndio.
Unajua ni kwa upendeleo wake yeye kwamba Mwakapotela, Emily, Debra, Chuga waamke waende kwenye majukumu yao.
Sana sana. Kweli.
Wanasema ukishalala pale usingizi ukikupitia unakuwa ufahamu chochote, na ndio maana unakuta kuna ndugu zetu wengine wanapitiliza kwenye usingizi, lakini ukijiona umeamka ile asubuhi, wanasemaga kwanza usikimbilie simu, sema tu asante Mungu nimeamka, yeah.
Sana, ni kweli. Ni kweli, yeah.
Afu ndio uweze kushika simu yako uendelee na mambo mengine. Japo wanasemaga sio vizuri sana hata ukifanya sala ukimbilie kwenye simu. Wanasema simu inarudisha nyuma, kwa sababu ukiingia tu moja kwa moja utakutana na vitu ambavyo vitakuvutia uendelee kuangalia, afu muda unaenda ule ulikuwa unatakiwa uingie kwenye kujiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli.
Yeah. Kweli.
Inawezekana ukaishika simu yako ukaanza kupitia wakati uko kwenye usafiri unaenda kwenye shughuli zako.
Sana. Na asubuhi penda kutazama mambo mazuri, usipende kutazama mambo yale ambayo labda kuzitafuta taarifa ambazo ni hasi, taarifa ambazo huenda zikakupa huzuni, taarifa ambazo zikakupa uoga, taarifa ambazo zinaweza zikakuchanganya kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Mm.
Wanakwambia asubuhi ni muda wa kusoma pia vile vitabu ambavyo hata mistari miwili mitatu, vitabu ambavyo vinakufanya wewe ukawa jasiri, vitabu ambavyo vinakufanya wewe ukaongeza maarifa, vitabu ambavyo vinakufanya wewe ukaongeza nguvu ya kufanya kazi au kukupa matumaini kwa namna moja au nyingine. Sasa kabla tujaanza safari yetu hii ya kuzichakata na kuchanja mbuga, kuangalia ni kwa namna gani kampeni zinavyozidi kuchanja mbuga huko, nataka nikurudishe katika habari ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari kwa siku mbili tatu zilizopita, na mimi kwa upande wangu nikaogopa sana.
Mm.
Ukiona mwanamke anafikia hatua anakosa huruma, ukiona mwanamke anafikia hatua anapoteza hata ule upendo, I say hiyo jamii haitakuwa salama.
Mm. Eh.
Kuna video ambayo imesambaa mtandaoni inamuonyesha mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 14, na inavyosemekana yule mtoto ni yatima, na hili tukio limetokea mkoani Iringa.
Mm.
Alikuwa akipigwa na wanawake, na inavyosemekana walimpiga, damu ilimwagika sana, na baadaye inavyosemekana jamii ilimchoma moto, kwa taarifa ambazo sisi tumezipata.
Mm.
Sasa nikitazama ile video naona kundi ambalo lilikuwa linamtandika yule mtoto ni wanawake, na inavyosemekana yule mtoto alikuwa anatuhumiwa.
Ya wanawake.
Sasa inasemekana alienda alichuma matunda na maparachichi kwa lengo la kwenda kula yeye na wadogo zake, na ni kutokana na uduni, hali ngumu ya maisha, kwa sababu wale watoto ni yatima na yule mtoto ni yatima, hana baba wala mama.
Mm.
Na ukitazama ile video wakati anapigwa yule mtoto, Alikuwa anataja jina la mama yake ambaye ni marehemu. Nadhani ulisikia ile video.
Yeah.
Yeah. Sasa sio kwa namna mbaya, lakini niliogopa sana kuona wanawake kwa umoja wao, kwa wingi wao wakimpiga yule mtoto bila huruma.
Nimeisikia.
Mwanamke ameumbiwa huruma, Emily. Yaani tuache yote katika mambo mengine yote. Kuna namna mwanamke ameumbiwa ile huruma ya kipekee sana. Sio, umenielewa eh? Kuna namna ambavyo mwanamke tumekuwa tukimpa majina mazuri, ni mlezi wa jamii. Kuna namna ambayo mwanamke tumekuwa tukimpa majina ni mwalimu. Sio, umenielewa vizuri eh? Lakini kubwa zaidi jeshi la polisi pamoja na mkuu wa mkoa wa Iringa ndugu yetu Harry James waliweza kufuatilia, wameenda mpaka kwenye familia ile, wameipa pole ambao ni nadhani walezi wake, lakini baadaye hatua kali za kisheria zimeweza kufuata mkondo wake.
Harry James.
Wale ambao walishiriki katika hilo tukio wamechukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa hiyo tunasubiri sheria iweze kufuata nini mkondo wake.
Kuna mwandishi mmoja aliandika juzi Jumamosi kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii,
Ndio.
akaposti ile picha ile wakati anapigwa, unajua ile kuna kui capture upate still picture. Akaiposti afu akaandika, sawa, mimi mmeniua, wadogo zangu je? Unaona hiyo kauli ilivyo nzito eh? Binafsi nimekuwa nikiwafikiria sana wale watoto. Kwa mtu yoyote ambaye amepitia hali duni ya maisha, hata kama wazazi wapo Mwakapotela, unafahamu yale maumivu yaliyopo.
Ndio.
Yule dogo huwezi jua anaishi na hayo maumivu kwa muda gani tangu wazazi wake wameondoka. Na hata kama ana walezi ndio wale wamebaki kama wafariji, lakini wao nao sio kwamba wamependa kuwa kwenye hiyo hali walionao ya ambao ni hali duni. Ni hali ya maisha iko hivyo. Kwenye maisha hatulingani Mwakapotela. Alikwenda kufanya vile pengine baada ya kuona hapaeleweki leo pale wanapoishi, angalau wakachukue wadogo zake waje wale. Sasa pengine nilijaribu kuvaa picha ya nilijaribu kuvaa viatu vyake wakati anachuma yale matunda, alikuwa anajisikia nini moyoni mwake? Na hata wakati anapigwa alikuwa anaamini mtu pekee anaweza kuwa msaada kwake ni mama yake peke yake. Na ndio maana alikuwa analia vile akiamini kwamba mama pekee ndiye asingeweza kunitelekeza. Lakini lile kundi la wanawake, kiukweli mimi naungana na wewe, waliokuwa wameshika zile kuni, maana zile sio fimbo, zile kuni waliokuwa wanapiga kama wanaua nyoka vile, kiukweli limenishangaza.
Sana.
Sikutarajia wanawake wanaweza kufanya kitu kama kile.
Ndio, yeah.
Na tunaelezwa watu 15 wako ndani kutokana na ile tukio, na bado amesema tunaendelea kusaka wengine.
Ameshakamatwa, yeah. Na kubwa zaidi Emily, tunakumbushwa kwamba tusipende kuchukua sheria mkononi. Yaani pindi unapotokea huenda umedhulumiwa, umeibiwa, tuache vyombo husika vifanye kazi yake, vifanye uchunguzi. Ni kweli unaweza kuwa unashuhudia katika macho ya nyama kwamba huyu mbona ananiibia, lakini vikienda kwenye mamlaka husika, unajua hata wewe uliyeibiwa, yule mtoto akijieleza, unaweza ukamwonea huruma na ukamchukua ukaanza kumsaidia tena. Sio, umenipata eh?
Nakuelewa.
Kwa sababu binadamu ameumbiwa moyo wa huruma. Kwa hiyo nadhani pia walikosa kumuelewa yule mtoto kwa wakati huo, na huenda alishindwa kujieleza tayari amesha. Hata kama yani najaribu kutafuta mazingira yale ya kusema kwa nini tukio hili limetokea kwa ukatili mkubwa kwa kiasi. Lakini ninachoshukuru ni kwamba wasanii wamepaza sauti. Nilikuwa natembelea kwenye ukurasa wa Ambwene Mwasongwe pia, yeye ameandika kwa machozi hapa, emoji ya machozi kabisa, anasema moyo wangu umechanika kwa hili tukio. Watanzania tunapaswa kulindana, kupendana, kuheshimu uhai wa mtu. Uhai hautakiwi kudhulumiwa namna hii. Nalala huku moyo unaugua, ni hatari kumwaga damu ya mtu, hasa mtoto wa namna hii. Yaani damu ya mtoto, kwa sababu mtoto chini ya umri wa miaka 18 sisi tunaamini kwamba bado anapaswa kufundishwa. Umeelewa?
Ni kweli.
Sijui unanielewa?
Ni kweli.
Sisemi kwamba umwagaji wa damu kwa mtu mzima ni sawa, hapana, haitakiwi. Lakini najaribu kuangalia picha ya huyu mtoto na kwa nini hatuna matendo ya huruma kiasi hiki. Viongozi wa dini mtusaidie sana Kwenye hili. Binadamu akipoteza huruma, binadamu akipoteza upendo ni shida sana.
Tunatengeneza taifa ambalo ni la ajabu sana.
Taifa ambalo ni hatari sana. Na sisi kwenye Biblia imeandikwa Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu, alitanguliza upendo kwanza.
Hata akamtoa.
Yaani licha ya ukorofi wetu na madhambi yetu, tunaambiwa fanya tenda mema hivi, lakini sisi wapi? Yaani hatueleweki, lakini bado sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Mwenye mamlaka ya yote aliupenda ulimwengu, na maana alipenda huyu mwanadamu akamtoa mwanae wa pekee, tambua neno mwanae wa pekee, ili aje kuadhibiwa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Kwa hiyo tukipoteza upendo ni hatari sana. Kwa hiyo jamii iwe ni fundisho katika hili.
Mimi
Emili,
nawaombea heri wale watoto waliobaki wadogo zake, kwa sababu it's obvious ni wadogo sana.
ndio sana. Lakini pia kuna mtu ananikumbusha hapa, ananiambia jamii ilikuwa inafahamu mazingira ya wale watoto walikuwa wanayaishi.
Wakue katika misingi mizuri.
Jamii haikuchukua hatua. Kwamba walikuwa wanafahamu wale watoto wanavyosemekana yule mtoto anaishi katika mazingira magumu sana. Lakini jamii haikuchukua hatua yoyote. Wakati tunalaumu haya yaliyotokea, lakini jamii pia ijitafakari kwenye nafasi yake. Unapokuwa sehemu ya jamii, wewe unatimiza jukumu gani? Unamwangalia vipi mtoto wa mtaani? Au unapita pale Ubungo unamwona mtoto wa mtaani, unamuona kama ni namna gani huyu mtoto?
Kibaka.
Unamuona kama ni jambazi ajaye? Dunia ina siri kubwa sana. Hakuna ijuaye kesho yake.
Yeah.
Naishia kusema kwamba hata uwe mrefu kiasi gani, huwezi kuiona kesho. Na hiyo kesho ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Sawa, tuanze na safari yetu ya kutazama stori zetu ambazo zimeweza kuchukua nafasi kubwa, lakini pia nikukumbushe kwamba baadaye mtazamaji utapata nafasi ya kujiunga na wenzetu walioko Dodoma, ambapo tutazungumza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya utalii pamoja na masuala mbalimbali ya wanyamapori.
Stories zetu tunazo.
Mtazamaji, endelea kuwa nasi. Hii ni Baragumu Live. Tunaanzia wapi?
Bwana, tunaanzia Pemba. Chama cha ADC kinasema mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho Wilson Elias amesema iwapo atachaguliwa kuwa rais atahakikisha ndani ya siku 100 anakamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Ni ADC hao kupitia mgombea wao Wilson Elias.
Ndio.
Nafikiri kabla tujaendelea sana kuongea tumsikize bwana Wilson.
Akizungumza na wananchi katika viwanja vya Gombani Chake Chake, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ADC Wilson Elias ametaja vipaumbele vyake kuwa ni pamoja na kusimamia tume ya pamoja fedha ili ianze kufanya kazi.
Tumeona vurugu na mapambano ambayo yalikuwepo ndani ya vyama vya siasa, ikiwa ni nafasi ya kumtafuta mtu mmoja pekee kuweza kusimama kama mgombea urais. Lakini tunao watu wengi wazuri ambao wapo nje ya huu utaratibu ambao nao pia wana haki za kikatiba za kuweza kuwa wagombea wa urais. Kwa hiyo katiba ile itakuwa na kipengele cha mgombea binafsi.
Kwanza kumshukuru Rais anayemaliza muda wake, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi. Amejitahidi kujenga mabarabara, amejitahidi kujenga mahospitali, amejitahidi kujenga maskuli, amefanya mambo mengi.
Naye mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ADC Hamadi Rashid Mohamed amesema iwapo wananchi wa Zanzibar watampa ridhaa ya kuongoza serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, zaidi atawekeza katika sekta ya uchumi wa bluu. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Yeye mgombea urais kupitia chama hicho kwa upande wa visiwani ameona uchumi fursa kubwa zaidi iko kwenye maji.
Yeah.
Yes, ndio maana anakuambia uwekezaji mkubwa yeye utakwenda kwenye uchumi wa bluu kwa maana ya utalii wa baharini. Majuzi hapa zilizinduliwa ambulance za kwenye maji. Kuna kisiwa kimoja kilizinduliwa ambacho kina hoteli tupu, yani ni hoteli moja tu ambayo imechukua kisiwa kizima mwanzoni mwa mwaka huu. Uvuvi na masuala ya usafirishaji. Zanzibar ukiacha kuja Dar es Salaam, lakini pia kuna usafiri wa kutoka Zanzibar kwenda Komoro. Na wafanyabiashara wa Komoro wengi tunakutana nao hata Kariakoo ambao wanakuja kupitia bahari hii kuja kununua vitu wanapeleka kule Komoro.
Yeah.
Kwa hiyo yeye amechungulia fursa kubwa, anaona kuna pengine anaona Kilichofanywa, amepongeza kwanza kilichofanywa na mtangulizi ambaye anamaliza sasa, Rais wa awamu ya 8 wa Zanzibar Dr. Mwinyi, naye akaona kuna umuhimu wa kuweza kusogeza gurudumu hilo kama atashika hayo madaraka.
Sasa. Yeah.
Kwa hiyo ndio ADC hao wanazungumza. Lakini sasa Mwakapotela, hapa kuna makala fupi. Unajua juzi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais kupitia CCM, alizungumza vitu vingi sana na wana Kigoma.
Ndio.
Na tunafahamu mkoa wa Kigoma sasa hivi saizi unauita wewe mwanzo wa fursa.
Mwanzo wa fursa.
Na SGR inakwenda kule pia. Na itavuka kuelekea Burundi na tunaelezwa itaendelea na nchi zingine. Sasa kupitia hilo kuna baadhi ya vitu vimeanza kupanda bei ikiwemo viwanja. Tayari watu wameshaanza kukimbia kwenda kutafuta fursa Kigoma. Umenielewa eh? Sasa mimi nisiwe mzungumzaji sana. Kuna makala ya dakika kadhaa hapa ambayo inamhusu Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais kupitia CCM, akizungumza na wanakigoma katika sehemu tofauti tofauti na nyakati tofauti tofauti kuhusiana na vitu mbalimbali vinavyoihusu Kigoma.
Ndio.
Tuipate hii makala.
Namleta raisi, namleta mwenyekiti, namleta
Na mtazamaji wa Channel 10, ni kampeni za uchaguzi kwa Chama cha Mapinduzi CCM leo Septemba 14, ikiwa zimetimia siku 18 tangu kuzinduliwa kwa kampeni hizi Agasti 28 katika eneo la Kawe jijini Dar es Salaam. Na leo hii mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan yuko hapa mkoani Kigoma kwa lengo la kunadi sera za ilani mpya ya uchaguzi ya CCM kwa mwaka 2025 2030, akiwa amezunguka katika wilaya nne. Alianza na wilaya ya Uvinza, akaenda wilaya Kasulu mjini, lakini alienda Buhigwe na baadaye akamalizia katika wilaya ya Kigoma mjini. Tunaangalia ahadi alizozitoa katika mkoa huu, tukianza na Uvinza. Ni ahadi gani alizozitoa?
Tumefikia pahali pazuri sana. Nadhani kwa sasa hamuendi na kuambiwa dawa kanunue, hapana. Dawa zote zinapatikana hospitali. Mkakati wetu tunapokwenda mbele na mkitupa ridhaa ni kuanza kwa majaribio utekelezaji wa mpango wa bima ya afya kwa wote, na tuone unavyoendelea. Tukiweza vizuri, basi mpango huu utafanyika kwa nchi nzima. Vile vile tutajenga vituo vya afya vya Kadanga, Kabeba na Basanza. Tutakamilisha na ujenzi wa zahanati ambazo sasa zinaendelea kujengwa za Msihezi, Lagosa, Sambala, Rulinga na Kahwibili, pamoja na kukamilisha ujenzi wa jengo la mama na mtoto kule Lya Busende. Natambua pia haja ya kujenga kituo cha afya Kazuramimba ambayo Mheshimiwa mbunge amesema vizuri, kwa kuwa idadi ya watu inakuwa kubwa na zahanati iliyopo haikidhi mahitaji. Kwa kituo hiki Mheshimiwa mgombea tunakwenda kukijenga hapa Kazuramimba.
Naam, hizo ni ahadi za mgombea huyu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa wana Uvinza. Lakini aliweza pia kwenda katika wilaya ya Kasulu mjini.
Tambua kwamba kiu yenu kubwa, na wabunge wamesema hapa, bado kuna barabara kadhaa ambazo mngependa zifanyiwe kazi. Sasa kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 25-30, barabara zifuatazo tunakwenda kuzijenga katika kiwango cha lami, lakini zimeshaanza ni kwenda kumalizia. Ya kwanza ni ile ambayo Profesa Joyce Ndalichako ameitaja, Barabara ya Mwanga Kasumu Muyama kilomita 36, kilomita 12 tayari, 24 tunakwenda kuzimalizia. Lakini pia kuna barabara ya Uvinza Kanyani yenye kilomita 60 na yenyewe tunakwenda kuijenga. Lakini vile vile tumeongeza barabara ya Mugome Kagera Nkanda yenye kilomita 36 na yenyewe tunakwenda kuijenga. Tunaamini kwamba, asante madiwani na wabunge, tunaamini kwamba hizi ndio barabara muhimu sana za kiuchumi. Kwa hiyo tunakwenda kuzijenga kwenye kiwango cha lami. Kama kuna barabara nyingine za muhimu, tutaanza na kiwango cha changarawe ili zipitike masaa yote, misimu yote, iwe mvua iwe jua, barabara hizo ziweze kupitika.
Naam, baada ya kutoka wilaya ya Kasulu mjini katika mji huu wa Kigoma, mgombea huyu aliweza pia kwenda katika wilaya ya Buhigwe, lengo hasa likiwa ni kunadi sera za Chama cha Mapinduzi CCM kwa lengo mahususi la kutaka kura ama kuomba kura kwa wakazi wa mji huu wa Kigoma, kura za ushindi za kumwezesha kurudi tena madarakani kwa awamu ya pili.
Ndio maana hapa Buhigwe tulileta shilingi bilioni 8.3 au bilioni 8 milioni 300 ambazo zimetumika kujenga hospitali ya wilaya, lakini pia vituo vya afya vipya vitatu kule Kajana, Mayaya na Rosaba na zahanati mpya 7. Sasa tunapokwenda mbele, azma yetu ni kuendelea kusogeza zaidi huduma za afya kwa wananchi. Tutaendelea kujenga vituo vya afya, tutaendelea kujenga zahanati, tutaendelea kuboresha huduma za afya. Kubwa zaidi ni kuleta wataalamu wa huduma za afya, madaktari, wauguzi na wengine ndani ya wilaya hii ya Buhigwe. Na kama mlivyosikia, niliahidi kuajiri ndani ya siku 100, mkitupa ridhaa, tutaajiri wataalamu 5,000 wa afya. Kati ya hawa watakuja hapa Buhigwe.
Na katika kuhitimisha zoezi lake la kuomba kura katika mkoa huu, mgombea huyu alimaliza mkutano kwa kufanya mkutano maeneo ya Kigoma mjini, ambapo pia alipata nafasi ya kutoa ahadi mbalimbali.
Tayari maboresho ya uwanja wa ndege kama ilivyosemwa hapa yanaendelea, njia tayari imeanza kutumika na jengo linaendelea kujengwa. Mradi huu ni sehemu ya mpango mpana wa kitaifa wa kulifungua anga la Tanzania na kuimarisha shirika letu la ndege la Air Tanzania ambalo ndege zake zinatua pia hapa Kigoma. Tunapoenda mbele na mkitupa ridhaa yenu, tutakuwa na mradi mwingine mkubwa wa kuunganisha reli na usafiri wa meli. Tayari tumesaini mikataba mitatu ya ujenzi wa kiwanda cha ujenzi wa meli, yani shipyard, ambayo umeshaanza kutekelezwa eneo la Katabe hapa Kigoma.
Mtazamaji, na hizo ndo ahadi za mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa wakazi wa mkoa huu wa Kigoma. Lakini pia tulizungumza na wasanii. Wasanii ni miongoni mwa wananchi ambao wamekuwa wakizunguka na mgombea huyu katika maeneo mbalimbali katika mikoa 10 hiyo, wamekuwa wako naye bega kwa bega wakimuunga mkono. Tunataka kufahamu nguvu hiyo wanaoitumia kumuunga mkono mgombea huyu wa urais kwa Chama cha Mapinduzi CCM ni kwa sababu gani?
Tumeona liliachwa bwawa la maji lile la umeme, amemaliza. SGR amemaliza, ndege tukapata mpaka ndege za kubeba mizigo. Ameenda viral zaidi na ni jambo jema sana. Lakini kikubwa zaidi ni jinsi gani serikali yake ilivyokuwa karibu na wananchi, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi ukawa mbali na wananchi. Kwa hiyo yeye kwa ukaribu wake amekuwa kimbilio la Watanzania.
Baada ya Rais Samia, kama hukufanikiwa hapa, wallahi wa billahi utakuwa mtafute mtu wa kumlaumu, usilaumu serikali. Yaani baada ya Mama Samia kuondoka, wallahi wa billahi, ukilalamika hujafanikiwa, utaendelea kutuona, utasema wale yule mhujumu uchumi, yule anapendelewa, kumbe tunafanya kazi. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi naamini baada ya uchaguzi tukishampitisha, mafanikio makubwa tutayapata sana, kwa sababu amerahisisha. Unajua kurahisisha interaction, connections zimekuwa nyingi. Zamani wewe Ulikuwa unaona serikali ikisafiri na safiri yenyewe, lakini rais amesafiri, amekwenda na wasanii katika nchi kadhaa, Korea, wapi. Hizo ni connection.
Sisi kama wasanii tunamshukuru sana Mama Samia kwa sababu kupitia yeye tumepata kuanzishwa mfuko wa wasanii ambao tumepata kuweza kupata mikopo. Pia ametupa opportunity nyingi sana sisi kama wasanii, mfano Royal Tour ametutangaza sisi kama wasanii, ile safari ya wasanii kwenda Korea kupata mafunzo na vitu vingine ambavyo vingi ametufanyia.
Mtazamaji, na vile vile tusikilize shuhuda za baadhi ya wakazi wa mkoa huu wa Kigoma ambao wanaeleza mafanikio ya serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 5 na ni kwa namna gani waliweza kunufaika.
Mambo mengi aliyoyafanya yanayoonekana sehemu mbalimbali ni pamoja na kuboresha vituo vya afya sehemu mbalimbali mikoani, sehemu mbalimbali ambapo na hapa tayari uanzishi umeanza.
Kwa kweli ameibadilisha Kazuramimba yetu na wilaya yetu nzima ya Uvinza, kwa sababu tulikuwa hatujaona umeme kwenye majumba yetu, lakini sasa hivi umeme tunao, maji tunayo ya kutosha, si hivyo barabara zipo na zinapitika, na kutoka kwenda Malagarasi tayari nguzo zimeshasimamishwa na imani kazi inaendelea, na muda si mrefu tutakaojaliwa kufikia wakati huo umeme utakuwepo wa kutosha.
Kwa kweli mimi ninamshukuru mama yangu Dr. Samia. Kwa kweli utelekaji wake ulikuwa ni mzuri sana, na tunamwombea kwa Mungu aendelee na moyo ule ule aliyokuwa nao. Ametujali sana, tumepata mashule na tunaendelea, tunazidi kumwombea aendelee kupanua ili uongozi uwe mzuri.
Mtazamaji, naam, na hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi wa mkoa huu wa Kigoma, lakini pia na wasanii, lakini pia tuliweza kusikiliza ahadi za mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye leo hii amehitimisha ziara yake ya mwisho katika mkoa huu wa Kigoma akijiandaa kwenda mkoa mwingine kwa lengo lile lile la kuomba ridhaa ya kuchaguliwa kurudi tena madarakani kwa awamu ya pili. Hii ni Channel 10.
Naam, mtazamaji, huu ni muhtasari wa ziara ya mgombea